Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.
Sodoma na Gomora iliangamizwa, ilikuwa kama nyinyi. Walikuwa wachungaji, walikuwa manabii, roho zao za shetani. Mungu Baba, tuepushe na hili janga. Kanisa lako limegeuzwa kuwa mnada, na neno lako wanaliuza wapate pesa. Mkipewa maonyo mnakasirika, hivi mna akili? Mkipewa maonyo mnakasirika, hivi mna akili? Mnatetea tumbo ama mioyo yenu, jaribu kufikiri. Mnatetea tumbo ama mioyo yenu, jaribu kufikiri. Waumini wazinzi, wengine makahaba, hivi hamuwaoni? Waumini ni wazinzi, wengine makahaba, hivi hamuwaoni? Mnatetea sadaka, mtakikemea, mnasema subiri. Mnatetea sadaka, mtakikemea, mnasema subiri.
Asante Bwana Mungu, Bwana kwa matendo yako makuu.
Yeah. Baba, tuepushe na hili janga. Wachungaji, kanisa lako limegeuzwa kuwa mnada, na neno lako wanaliuza wapate pesa.
Shangilia Mungu kwa makofi na vigelegele.
Hamuoni andiko Timotheo, Mathayo, mbona hamuisomi? Hamuoni andiko Timotheo, Mathayo, mbona hamuisomi? Watudanganyia fedha, magari, majumba, mbona hatuyaoni? Watudanganyia fedha, magari, majumba, mbona hatuyaoni? Tukitoa mateka, tusipotoa manuna, hivi mna akili? Tukitoa mateka, tusipotoa manuna, hivi mna akili? Natamani pepo wala sio peponi, Musa sina hatia. Natamani pepo wala si peponi, Musa sina hatia. Yeah. Baba, tuepushe na hili janga, tuepushe limegeuzwa kuwa mnada, na neno lako wanaliuza wapate pesa. We Mungu, ni wewe kweli uliowatuma watoto wako waje kutuhubiria kwa habari ya matendo yako mema.
Shangilia Mungu, mishangilio.
Lakini je, kati yao na waganga kienyeji wana utofauti gani? Wanasema ya kwamba mganga haagizi tembele, lakini mbona na wao hawaagizi tembele? Wanaagiza fedha, wanasema toa ubarikiwe. Tukitaka magari wanasema njoo tukuombee, lakini wao wakitaka wanasema tuwachangie. Je, hili ni agano gani lililoko katika maandiko yako? Lakini sikuona agano lolote lililoko katika andiko lako. Je, hao umewatoa wapi? Hawa ni wale wanaojiinua na kusema kwamba wao ni manabii, kwamba wao umewatuma waje kuhubiria habari ya pesa na kulifanya kanisa lako kuwa mnada, ili wapate pesa, ili wanunue magari, wajenge na majumba. Hawaheshimu neno lako. Oh, tukutafute wapi? Tukikaa kimya wanasema tuna mapepo, tunahitaji kuombewa. Napo tukisema wanachukia, wanasema tumewadharau, tumedharau wito wako. Mungu, utuepushe na hili janga.
Nani nimweleze matatizo yangu? Nani nimweleze matatizo yangu? Oh. Nani umweleze matatizo yako? Nani umweleze matatizo yako? Ukieleza wanadamu wanakutangaza, ukieleza marafiki wanakutangaza. Nani umweleze matatizo yako? Nani umweleze matatizo yako? Nani nimweleze matatizo yangu? Nani nimweleze matatizo yangu?
Woo! Shangilia Bwana. Hey. Huo ndo ujumbe.
Mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu matatizo yako. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu matatizo yako. Mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu matatizo yako. Siri ya ndoa yako mwambie Yesu. Siri ya ndoa yako mwambie Yesu. Ukieleza wanadamu wanakutangaza, ukieleza marafiki wanakutangaza. Nani umweleze matatizo yako? Nani umweleze matatizo yako? Nani nimweleze matatizo yangu? Nani nimweleze matatizo yangu?
Woo! Amen, amen. Shangilia Bwana. Amen.
Mweleze Yesu, mweleze, mweleze Yesu, mweleze, mweleze Yesu matatizo yako. Mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu matatizo yako. Mweleze, mweleze Yesu, mweleze, mweleze Yesu, mweleze Yesu matatizo yako.
Woo! Amen, amen, amen.
Shuka mahali hapa, ukaseme na watoto wako, ukaseme na kila mmoja mmoja, ukaguse, gusa mama yule, gusa baba yule, gusa kijana yule, gusa binti yule, kila mmoja mmoja Bwana aliyekanyaga Bwana malangoni pako. Asante Bwana mabwana kwa matendo yako makuu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani nizungumze kwa habari ya somo linalosema sote tuna thamani mbele za Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa kwanza mpaka 26, ila nitasoma kwa kurukaruka. Maandiko yanaeleza, basi ndugu zangu, kuhusu karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoagizwa. Nitasoma mstari wa 4. Basi kuna karama tofauti, bali Roho ni yeye yule. Mstari wa 5. Tena kuna huduma tofauti na Bwana ni yeye yule. Mstari wa 23 anazungumza, anasema, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile tunavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Mstari wa 24, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Mstari wa 26, na kiungo kimoja kikiumia, kiungo ama viungo vyote huumia nacho, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote furahi pamoja nacho. Wakorinto wa kwanza 12:12 anaongea kwa habari ya viungo, anasema maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Maandiko yanajaribu kueleza, yanaufananisha mwili wa Kristo ama kanisa na mwili wa mwanadamu, kwamba mwili wa Kristo ama kanisa la Kristo ni kama mwili wa mwanadamu. Na mstari ule wa 23 ambao tumeusoma anaeleza, anasema, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa na uzuri vina uzuri zaidi sana, na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile tunavipa heshima zaidi. Yaani vile viungo katika mwili ambavyo vinadhaniwa havina heshima, basi vinapewa heshima zaidi. Na anasema vile viungo ambavyo visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana, kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na mgawanyiko katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Hii sentensi hii naomba nirudie mstari wa 24. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, yaani vile vyenye uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa. Kwamba kama kuna kiungo ambacho hakina heshima ama hakiwezi kuonekana kina thamani, kwa sababu ya kuungamanishwa mwili na chenyewe, Mungu amekipa heshima zaidi kuliko kile kinachoonekana. Haleluya! Kwa nini ninataka kuzungumza kwa habari ya wote tuna thamani mbele za Mungu? Ndugu zangu, kanisa la Kristo, ninatamani tuweze kufahamu kitu hiki katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa habari ya wokovu tumeokolewa kwa neema. Kwa maana hiyo ni kwamba kila mmoja ana thamani mbele za Mungu. Jua kuna watu wameumbwa katika namna tofauti, na unaweza usipomwelewa mtu unaweza ukashangaa. Hatuwezi kufanana wote, na kama utatamani kufanana, kama mtataka wote tuwe kitu kimoja, sisi hatutakuwa binadamu.
Ndio maana Mungu ameachilia karama, ameachilia vipawa na huduma, kwamba kuna watu ni wanaharakati, watu ambao wao wanasema wanachokiamini, wanachokiona, wanachokifahamu, wanachotaka mabadiliko, lazima watasema. Lakini kuna wengine ambao hawana uwezo wa kusema. Ndio maana ukiangalia hata kwenye siasa kuna wanasiasa, lakini kuna wanaharakati, na hawa wanaharakati wanaibua mambo, na haya mambo yanaweza yakashika kasi katika nchi, yanashika kasi katika serikali, kiasi kwamba inabidi serikali ifanye mabadiliko kwa sababu kuna mwanaharakati kainuka, ama kuna mwanasiasa kainuka. Kadhalika katika nyumba ya Mungu, viungo kama viungo, sisi kama viungo katika nyumba ya Mungu, Mungu anatutegemea tuweze kujenga mwili wa Kristo. Haleluya! Na kwa sababu hiyo anaeleza, anasema ya kwamba hakuna mtu aliyeokoka kwa sababu ya jitihada zake. Ndugu zangu, ilifaa sisi tufe, ilifaa sisi tuteseke, ilifaa sisi tutukanwe, ilifaa sisi tudharauliwe, ilifaa sisi tuchapwe, lakini Yesu akabeba ile thamani kwa niaba yetu. Yeye akabeba msalaba, sisi tukawa hai. Sasa kile ambacho Yesu alikifanya Waefeso, Paulo anaongea kwa Waefeso kwamba tuliokolewa kwa neema. Hakuna ambaye anaweza akaona na heshima kuliko mwingine. Katika kanisa ikifika mahali mtu mwingine akajiona ni bora kuliko mwingine na akamdharau mwingine, akaona huyu hafai wokovu, huyu hafai wokovu, tunataka kufika mahali ambapo tunadharau kifo cha Yesu. Sisi ni viungo. Mwambie jirani yako, sisi ni viungo. Haleluya! Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ndugu zangu, tusipojua thamani hii ni shida. Lakini pia katika viungo hivi, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, waraka moja hapo ambao Paulo ameandika kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Hii ndiyo thamani ya kifo cha Yesu pale msalabani. Yesu ametuthamanisha. Haleluya. Tuliokuwa tumedharauliwa, wengine walikuwa ni walevi, walikuwa ni makahaba, wengine walikuwa wazinzi, wengine walikuwa wezi, wengine walikuwa tukanaji, wengine walikuwa wameshakataliwa na familia zao, lakini kwa sababu ya kifo cha Yesu akatupa thamani. Vile viungo visivyokuwa na heshima akavipa heshima kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Vile viungo ambavyo vilikuwa havina heshima akavipa heshima. Ndugu, ukitafakari, kuna wengine hatukustahili kabisa, lakini Yesu akatustahilisha. Wengine hatukufaa kabisa, lakini Yesu ametufanya tufae kwa sababu ya ile thamani ya kifo chake pale msalabani. Sasa anaelekeza na kusema ya kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Mwambie jirani yako, wewe ni kiungo. Sasa haijalishi mwenzako ni kiungo cha namna gani. Katika mwili wako kuna viungo vingi vinavyoonekana na visivyoonekana, viungo vyenye heshima na visivyo na heshima. Lakini pamoja na hayo yote, hatuwezi kusema kiungo hiki hakina thamani. Ndio maana wengine wanaweza wakatinda nyusi hizi, wanataka kujipodoa, lakini Mungu aliweka. Wangapi wanaelewa kazi ya nyusi? Wangapi wanaelewa? Hamuelewi. Ndugu, hizi wakati umetokwa na jasho nyingi, hizi zinazuia jasho kuingia kwenye macho. Sema tu huo unawahi kitambaa, lakini kama una kitambaa huwa hizi nyusi zinazuia, zinakwepesha yale maji ya chumvi chumvi kuingia kwenye macho, lakini pia zikisaidizana na hizi nyusi nyingine za hizi za kope. Sasa wewe ukizitinda, wale warembo, ukizitinda ina maana wakati wote utakuwa unashambuliwa na jasho lile.
Lakini pia hizi nyusi zinazuia vumbi. Unapokuwa unakemakema, si kukemakema, si kukodoa kodoa, sielewi Kiswahili chake, lakini kimsingi ni kwamba kadri ambavyo unakuwa unafinyafinya macho, ina maana kama kuna hatari yoyote, hizi nyusi ndio zinazuia. Kwa ni chombo ambacho ama ni kitu ambacho unaweza ukaona kinazuia urembo, lakini kimsingi kipo kwa sababu Mungu amekiweka. Unaweza ukaona masikio hayo, unajua unaweza ukajiuliza mbona Mungu aliyaweka hivi akayafinyanga finyanga, kwani asinge balance labda akafanyaje? Lakini mwanangu, nikwambie hivi, hata hayo makorokoro aliyoweka huko, ameweka mawimbi ya kuweza kubalance upepo, wewe unasikia. Yaani inateka mawimbi unasikia. Tukisema leo tuchukue upanga tufyeke, utababaika kusikia. Japo unaweza kuona kama vile akina nini umuhimu. Hata kama ni nywele zipo zinazuia usiungue na mionzi ya jua ukapata kansa. Nywele hizo, japo wengine wananyoa kipara. Kuna vitu ambavyo kwenye mwili wa mwanadamu ni kiungo, hata kucha. Hizi kucha kweli wengine tunazikata zikiwa ndefu, lakini kimsingi pia ukizikata ukapitiliza utapata shida. Ukitaka nenda kafue uone kazi yake. Kata kucha zote umalize kabisa, usiache hata kidogo, alafu anza kufua uone kama utafua. Vidole vitawaka moto. Kwa hivyo kila kitu katika mwili kina thamani. Halo? Halo? Sasa uthamani wa chochote ambacho Mungu amekiweka kwenye mwili wako, hicho kinasaidia. Kadhalika kanisani kuna watu wa namna mbalimbali Mungu amewaweka. Haleluya. Hata kama wengine watakwaza, hata kama wengine watakuwa wanaumiza, hata kama wengine watakuwa namna hii, lakini kwa namna moja ama nyingine atakuwa sababu ya kusababisha mwili wa Kristo ujengwe. Kitabu cha Efeso anaelezea pale zile karama, kazi ya zile karama. Waefeso ile sura ya 4 na mstari ule wa 12. Sikiliza, anasema mstari wa 12, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa nini mwili wa Kristo unahitajika kila mmoja aone thamani ya kiungo cha mwenzake? Kwa sababu hicho kiungo kinasababisha kukamilisha mwili wa Kristo. Haleluya. Kwa hivyo kama utashindwa kufahamu thamani ya mwenzako ama thamani ya kiungo ulichonacho mbele za Mungu ama Mkristo mwenzako, utakuwa unazuia kukamilishwa kwa kanisa. Kanisa linakamilishwaje? Unajua wakati mwingine huwa mimi nawaza, na ninapokuwa nawasikiliza watu ninaona shauku yao mioyoni mwao. Kuna watu wanatamani mchungaji afanye 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Alafu na mchungaji na yeye anatamani washirika wafanye 1 2 3 4 5 6 7. Sasa changamoto ni kwamba vile ambavyo tunatamani mchungaji avifanye hawezi kuvifanya peke yake, inahitajika viungo vingine visaidizane kufanya hayo mambo ili mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo hautajengwa na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tumekusanyika, ndio maana tuko pamoja. Siwezi kuja nikafagia, lakini tunaona pamefagiliwa na pamemwaga maji, si ndio? Pamemwagwa. Siwezi kuja nikasimamia watoto huku nafundisha, lakini kuna mtu kule tayari anawadhibiti watoto. Mwili wa Kristo unajengwa. Siwezi kusema labda vyombo vifanyaje, kuna watu tayari wameshafunga vyombo, wako tayari. Hayo yote yanafanywa na viungo katika mwili wa Kristo. Jumuiko lake ni nini? Jumuisho lake ni kwamba kukamilisha watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho kiungo cha kanisa kinakamilisha. Hiyo ni moja, lakini mbili, anasema kazi ya huduma itendeke. Hivi viungo vinapokuwa vinafanya kazi, unajua ni kweli, niwaeleze mimi baba yenu, na leo tutaongea, ninajisikia kuumia pale ambapo utashindwa kutekeleza wajibu wako. Kwa sababu gani? Wewe unazuia, wewe ni sababu ya kuzuia kazi isifanyike. Pale uliposimama usichoke, kaa mbele za Bwana. Huu ndio wakati wa kukutana na Mungu. Huu ndio wakati wa kukutana na Mungu. Usije ukaleta mazoea kwenye ibada. Unajua umekutana na mambo mengi wiki nzima, umekutana na vitu vingi wiki nzima.
Jesus. Jesus.
Leo ni wakati wa kuhudumiwa.
Yes, Lord.
Roho Mtakatifu akakuguse sasa kwa jina la Yesu.
Jesus.
Mnazareti, kwa jina la Yesu Mnazareti. Yawezekana wengine wamekata tamaa ya kuendelea mbele, wengine wamechoka, wamekata tamaa, hawataki kusonga mbele tena, wengine wanasema hawawezi kutumika tena. Leo Yesu akuinue, leo Yesu akuinue, leo Yesu akuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya giza iliyotumwa kushambulia, iliyotumwa kukukera, toke, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuvunjika, ya kuchoka iondoke, ikuachie kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyochukua furaha yako iachie kwa jina la Yesu. Nasema bubujiko, nasema bubujiko likatokee, bubujiko litokee, bubujiko litokee, bubujiko litokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakaparabosakarababaба. Weka mkono wako katika paji lako la uso, mwambie Bwana, husika na maisha yangu, husika na ufahamu wangu. Kama adui alifanya chochote, aligusa chochote, naruhusu nguvu ya Mungu, naruhusu nguvu ya Mungu, naruhusu nguvu ya Mungu, naruhusu nguvu ya Mungu, naruhusu nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Adui achia, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Hayo mawimbi ya adui leo tunayavuta, tunavuta mawimbi yote ya kuzimu, navuta kila wimbi la adui, navuta, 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 navuta kwa jina la Yesu. Yesu atuhudumie. Roho wa Bwana, kanisa ni la kwako. Roho wa Bwana, kanisa ni la kwako. Bwana tuhudumie katika jina la Yesu. Rabo seketekerebosaya rikaparabosaka. Katika wiki ambayo tunakumbuka kufufuka kwa Yesu, ndani ya siku ya saba leo Yesu amefufuka. Yeye ni mshindi, ameshinda kifo na mauti, hayuko kaburini tena. Yerusalemu ilisikia habari ya kwamba Yesu amefufuka. Waliokuwa wamewacheka wakafyata mkia, waliokuwa wamewadharau wakafyata mkia. Nasema leo Shetani hata kusumbua. He is risen. Yeye amefufuka, hayupo kaburini, hayupo kaburini tena. Yeye Mwokozi kafufuka. Waliokusema vibaya, hayuko kaburini, mtetezi amefufuka. Waliokudharau wajua hayuko kaburini, kafufuka Mwokozi. Yuko Mwokozi, yuko Mwokozi katika jina la Yesu. Nia yangu ni Bwana akuguse, shauku yangu ni Bwana akuguse, shauku yetu ni Bwana akuhudumie. Asubuhi ya leo hudumiwa na Bwana, asubuhi ya leo hudumiwa na Bwana. Jiachie mbele za Mungu asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu akuhudumie, Roho Mtakatifu ayaguse maisha yako. Kama ziko huzuni, huzuni ziondolewe. Kama yako mashaka, mashaka yaondolewe. Kama kuna maumivu, maumivu yaondoke. Kama kuna mateso, mateso yaondoke. Yesu akuhudumie leo. Malaika wa Bwana wakashuke kwa nguvu, wakuguse tena, wakuhudumie tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale ambapo adui amekugusa leo, Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Hayo mabaya yakaondolewe, yaondolewe kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Rikabarabosaka yangu. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Rabo sekete kerebosaya.
Karibu Missionary Emmanuel Kitaly YouTube channel. Ushindi ni haki yako.